Wateja, hii ni advertise ya kazi yetu ya keji ambayo tumekwisha imaliza kwa mteja wetu aliyetupigia simu, yuko Shinyanga. Hapa tumekwisha maliza keji yetu tayari. Hili banda tulimwambia ni kubwa sana, lilikuwa lina uwezo wa kubeba kuku 800, mpaka huku bado nafasi imebaki. Tulipofika ukuta ulikuwa, paa ilikuwa karibu sana, lakini tukamshauri kabla ya kuanza keji amalizie kwanza huu ukuta, aipandishe kidogo paa iende juu, ili kusudi tunapotengeneza keji tuwe na unafuu wa kuweza kutengeneza kwa uhuru. Lakini naye pia akatusikiliza, akaita mafundi wake wa kujenga, wakawa wameshamaliza kufanya hiyo issue. Na sisi pia tukaanza kazi yetu ya keji, na keji yetu tumeitengeneza ndani ya siku 3. Manake si keji tulianza siku ya Jumanne, no, Jumanne ndo tulianza kazi, Jumatano, leo Alhamisi tumeshamaliza. Tumefanya Jumanne na Jumatano, Alhamisi tushamaliza. Sasa hivi ni saa 6 mchana. Maana yetu ni kwamba tuna mpango wa kuondoka hapa mida ya saa 10. Tayari tumeshamaliza kazi yetu kwa mteja wetu ambaye yuko Shinyanga. Hii ni keji ya kuku 400. Gharama za jumla ambazo mteja ameweza kuitumia mpaka kukamilisha keji hii ametumia shilingi 2,500,000. Ya, 2,500,000. Maana yake kwamba material pamoja na nini na ufundi. Lakini sisi ufundi tumemchaji shilingi 400,000, ambapo ilikuwa 480,000, lakini sisi tukamchangia 80 kama gharama za usafiri. Alituomba tumchangie shilingi 80,000 katika gharama zetu za ufundi ili kusudi atupatie shilingi milioni, atupatie shilingi 400,000. Kwa hiyo kazi yetu tumeshaimaliza. Inapendeza sana kazi yetu. Kwa na wewe tuite tuje tufanye kazi. Huku tumetumia gharama kwa sababu kama mnavyojua ni mkoani. Kwa hiyo gharama kidogo zilikuwa ziko juu kwenye upande wa material. Ndio maana tumeweza kufanikisha kwa bei hiyo.